BAKWATA ilivyokoleza mjadala kuhusiana na umri sahihi wa binti kuolewa. Ni kutoka huko Dar es Salaam ni kwamba mjadala umeibuka upya kufuatia maoni yanayotolewa na Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA kuhusu umri wa kuolewa, ikipendekeza mtoto aliyevunja ungo aruhusiwe kuolewa hata kama hajafikisha umri wa miaka 18. Kwa maoni hayo ni kwamba baraza hilo halikubali marekebisho ya sheria ya ndoa ya mwaka 1971 inayoruhusu mtoto wa kike kuolewa chini ikiwa na umri wa miaka 15 au 14 kwa kibali cha mahakama, suala ambalo limepigwa chapuo kwa muda mrefu ndani ya nje ya mahakama. Sheria hiyo imekuwa ikipingwa na wanaharakati wa haki za watoto na wanawake wakidai inamnyima mtoto wa kike haki ya kupata elimu na kuwa na utekelezaji wa sheria hiyo unakinzana na sheria ya mtoto ya mwaka 2009 inayomtambua mtoto hadi umri wa miaka 18 na tayari kuna maelekezo ya mahakama ya kutaka ibadilishwe. Machi 22 mwaka huu, ikiwasilisha maoni ya BAKWATA mbele ya wajumbe wa Tume ya Haki Jinai, mwanasheria wa baraza hilo Hassan Fatiu alipendekeza mtoto mwenye umri wa miaka 11, 12 au 13 aliyeingia kwenye kipindi cha balehe aruhusiwe kuolewa kwa uhalali na wa mahakama utakaozingatia vielelezo vya kimazingira. Nikinukuu alichokuwa amekizungumza, alisema mtoto wa kike wa miaka 11, 12 hajaendelea na elimu, kwa nini asiolewe? Ukimwacha huyu ni matokeo ya kupata mimba mtaani. Lakini pia simaanishi kila mtoto wa umri huo aruhusiwe kuolewa, ila mahakama itajiridhisha afya yake, mazingira na mengineyo. Aidha, aliongeza kuwa sisi tumependekeza sheria ibakie kama ilivyo na hatutalazimisha kila mwenye umri huo aolewe. Kwa yule atakayeoa umri huo kabla ya mahakama kuthibitisha, basi ahesabike katenda kosa. Alisema hayo Fatiu. Rebecca Gyumi, mwanaharakati na mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali Msichana Initiative linalotetea haki za wasichana kupatia elimu, ameonyesha kutofurahishwa na maoni hayo ya BAKWATA, akieleza kuwa yanarudisha nyuma jitihada ambazo zimefanyika kupinga ndoa za utotoni. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Rebecca ameandika, wasichana hawalindwi dhidi ya vitendo vya ngono kwa kuwaoza. Jukumu letu la malezi na kuwapa elimu sahihi ya afya ya uzazi kama wazazi, walezi na taifa kwa ujumla, tusilihamishie kwenye kuwaoza katika umri mdogo. Mtoto anabaki kuwa mtoto bila kujali anakusumbua kiasi gani, awe shule au nje ya shule, anabaki kuwa ni mtoto. Kuwa shule hakumfanyi mtoto awe mtoto zaidi ya yule aliyeko nje ya shule. Wote wanaohitaji kufurahia utoto wao, alisema hayo. Julai 8 mwaka 2016, Mahakama Kuu ilitoa hukumu katika kesi aliyofungua Rebecca ikikubali kwamba vifungu vya sheria ya ndoa vinaruhusu kuolewa katika umri mdogo vinapingana na katiba ya nchi kwa kuweka umri tofauti wa kuoa au kuolewa kati ya mtoto wa kike na wa kiume. Mahakama hiyo iliitaka serikali kupitia kwa mwanasheria mkuu kujipanga kuvirekebisha ndani ya mwaka mmoja. Rebecca katika kesi hiyo alikuwa anapinga vifungu vya 13 na 17 vya sheria ya ndoa vinachoruhusu mtoto wa kike kuolewa akiwa na umri wa miaka 14 kwa kibali cha mahakama na miaka 15 kwa ridhaa ya wazazi. Katika kuchangia mjadala huo kwenye Twitter, Luko Kennedy anasema tuachane na BAKWATA turudi tu kwenye akili ya kawaida. Amesema ni mtoto then halafu aolewe, haingii akilini. Mtoto wa miaka 11, 12 bado hajapevuka akili na kufanya maamuzi binafsi. Ndio maana hata akifanya naye mapenzi ni kosa na haruhusiwi hata kumwajiri afanye kazi yoyote. Sheria ya mtoto ya Tanzania ya mwaka 2009 inatambua mtoto kama mtu yeyote chini ya umri wa miaka 18. Hivyo kisheria mtoto ni yeyote ambaye hajatimiza umri wa miaka 18 nchini Tanzania. Sheria hii inalenga kulinda haki na maslahi ya mtoto ikiwa ni pamoja na haki ya elimu, afya, aliyasema hayo. Akichangia mjadala huo huo, Emmanuel Ndomondo alisema kuna mtoto mkubwa kwa kigezo cha umri, pia kuna mtoto na mkubwa kwa kigezo cha balehe. Kwetu Tanzania tunaona umri wa miaka 18 na kuendelea tunakubaliana ni mkubwa. Kupevuka kimwili na upevu wa ubongo ni umri ambao mtu anaweza kubeba dhamana ya maisha yake.
Si ndoa tu na maisha mengineyo ya kijamii. Hata hivyo, BAKWATA wapo sahihi kwa mtazamo wa pili kuwa ukishabalehe wewe ni mkubwa kimwili, kibaiolojia, si mtoto tena. Unaweza kubeba mimba ukishiriki mapenzi. Lakini pia niwaulize, hawaoni haja ya kuzingatia kigezo cha umri shule? Anahoji. Akitoa maoni yake katika hilo, Dr. Nomo Jonas alisema hata kiafya mtoto mwenye umri wa miaka 14 anakuwa bado hajakomaa vyema kutosha kuolewa. Miaka 14 hata akiugua atalazwa wodi ya watoto, kwamba mkeo kaugua unaenda kumtembelea wodi ya watoto. Ni umri ambao kuna maeneo mengi ya ubongo hasa yanayohusiana na hisia, busara hayajakomaa, alisema hayo. Kwa upande wake mwenyekiti wa Shura Maimamu Sheikh Issa Ponda alisema afya haiwezi kutumika kupanga umri wa kuolewa kwa sababu inatofautiana na kutoka mtu hadi mtu mwingine. Sheria haiwezi kutungwa kwa kuzingatia kigezo cha afya kwa kuwa inategemeana na mtu. Ukiweka umri wa miaka 14 unataka kusema kwamba kila atakayefikisha umri huo atabalehe, wakati si sahihi. Wengine inaweza kuwa kabla au baada. Hapa kuna haja ya kuweka umri, ni maumbile ya mwili ndiyo yazingatiwe. Ponda alishauri kuwa kama mtoto aliyepata ujauzito anaweza kurejea shule baada ya kujifungua, basi uwekwe utaratibu utakaoruhusu watakaoolewa nao kuendelea na masomo. Kwa upande mwingine, akizungumzia msimamo wa Kanisa Katoliki, katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, Padri Charles Kitima alisema mapendekezo yao ya serikali kuifanya maboresho ya sheria ya ndoa katika kipengele chenye utata wa umri kwa kuwa wanapingana na ndoa za utotoni. Sheria iliyopo ina mapungufu. Tunaamini mtoto mwenye umri chini ya miaka 18 anapaswa kuwa chini ya wazazi wake akiendelea kupata elimu na malezi. Mtoto wa kike ana haki ya kupata fursa ya elimu ya kukua katika misingi ya malezi chini ya uangalizi wa wazazi wake hadi atakapofikisha umri wa miaka 18, atakaporidhia yeye mwenyewe kwamba anaingia kwenye taasisi ya ndoa. Lakini katika yote hayo, kauli ya serikali ni nini? Akizungumza na waandishi wa habari kwa njia ya simu jana, waziri wa Katiba na Sheria Dr. Thomas Ndumbaro alisema baada ya mahakama kutoa hukumu ya kufanyika kwa mabadiliko ya sheria ndoa, bunge ambalo ndilo linahusika na utungaji wa sheria lilielekeza serikali kukusanya maoni ya wananchi na wadau mbalimbali. Alisema kazi hiyo ya ukusanyaji wa maoni pia ipo katika hatua ya mwisho na matarajio ya wizara yake ni kuwasilisha bungeni katika bunge la bajeti linalotarajiwa kuanza Aprili 4. Wakati sheria hii inatengenezwa miaka hiyo ya 70, ilifanyika kazi kubwa ya kukusanya maoni yaliyowezeshwa utengenezwaji wake, hivyo hata tunavyobadili tusiondoe ile formula, yani kanuni iliyotumika. Hata hivyo, mwanasheria Jebra Kambole alisema kinachoonekana kwa sasa ni serikali kutoheshimu uamuzi wa mahakama, jambo ambalo ni ukiukwaji na utawala wa sheria. Hakuna utashi wa kisiasa wa kufanya mabadiliko na kulinda mtoto wa kike mahakamani. Ili mahakama ilishatoa uamuzi, kitendo cha kwenda kukusanya maoni wakati uamuzi umeshatolewa ni kuidharau mahakama. Tayari kuna kesi mbili zimefunguliwa kupinga hiki kinachofanywa na serikali. Iwapo tume haki jinai itakubaliana na pendekezo hilo la BAKWATA, tutarudi mahakamani, alisema hayo. Hiyo ndio kauli ya serikali kwa sasa. Pengine nini maoni yako kuhusiana na BAKWATA kudai kwamba umri sahihi wa kuolewa binti ni chini ya umri wa miaka 18? Tunaona shehe mmoja amezungumza kwamba kuanzia umri kati ya miaka 12, 13, 14 mpaka 15 mtu aruhusiwe kuolewa, itegemeane na maumbile. Lakini pia tunaona Sheikh Ponda
Kwamba kama wameruhusu kwamba mtoto huyu anaweza akaolewa na akarudi shuleni ikiwa ameweza kupata mtoto, umri unamruhusu aweze kurudi shuleni. Pengine hili nini maoni yako wewe? Unadhani pengine hii sheria ya kuwaruhusu watu ambao wamepata watoto kurudi shuleni, watu ambao wamejifungua wakiwa hawajaendelea kupata elimu warudi shuleni, pengine hii inaweza ikawa imetengenezwa bovu na kuruhusu ndoa za utotoni? Nini maoni yako sana? Tafadhali sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni Aza Media.